Sifuna hata mumufinye makende ako strong.
Kuna yote.
My friend, polisi walienda kwa Sifuna sita, ati wanamshika akaanguka na wao mara moja bu chini. Tukienda Nyanza tuko na kiongozi Bwana Babu Owino.
Brown man. Yo.
Babu anasema ati polisi wanakuja kwa Babu anasema, my friend, nyinyi ni binadamu kama kucheni, ati mnatupa tear gas. William Ruto, mimi nilikwambia juzi pesa yetu ya tear gas inakaa State House bure. Asanteni sana kwa majina. Ni Ronald Wanjala, kijana ya George Natembeya. Leo tumetoka Kitengela. My friend, chenye nimeona Kitengela, ile nimeona Kitengela, ndugu zangu, ni siafu ya watu. Yaani Mheshimiwa William Samoei Ruto ana mobilize vijana na hii pesa ya Nyota, lakini hao vijana wanaitwa Edwin Sifuna, Babu Owino, my friend, wamefanya kitu yenye sijaiona, na wana pesa, hawaibi pesa. Nyinyi mnaiba pesa ya SHA, lakini mmepewa pesa ya World Bank ndio mnakimbia nayo, mkipewa vijana, mkidanganya mavijana, kucheni pesa ndio hii mchukue, vijana wanajaa ground. Lakini Edwin Sifuna, Babu Owino, James Aggrey Orengo, Caleb Amisi, hao ni vijana wamejitokeza na tumewapenda bure.
Kabisa.
Yule mtu tulikuwa tunafanyia kampeni ya bure alikuwa Raila Amolo Odinga. Saa hii wale watu tunafanyia kampeni ya bure ni Babu Owino,
Kabisa.
Edwin Sifuna, George Natembeya, Caleb Amisi. Hao ndio watu tunaweza fanyia kampeni ya bure. Lakini hao wengine, William Ruto, Nyota Fund, tunaenda Kilifi, vijana wachache kwa Nyota Fund. Wakifika pale kwa ground, watu 12 ndio wanapewa, hao wengine mnakaushwa, mnarudishwa kwa nyumba. So vijana mnapebwa akili ya kwamba muende pale kwa uwanja mjaze ground, William Ruto aonekana ako na watu, kumbe hana watu.
Hana, hana.
My friend, William Ruto amekuwa tu State House hivi, akaona ile umati imekuwa Kitengela, akaambia Inspector General of Police Kanja, tuma polisi watupe tear gas pale Kitengela. Hiyo ndo kazi ya Mheshimiwa William Ruto anaweza fanya peke yake. Na mimi nimeshukuru bwana, kama kuna mahali watu wamepata kiongozi bwana, Western round hii Mungu ametukumbuka. Mungu ametukumbuka.
Kabisa.
Sifuna hata mumufinye makende ako strong.
Kuna yote.
My friend, polisi walienda kwa Sifuna sita, ati wanamshika akaanguka na wao mara moja bu chini. Huyo ni Edwin Sifuna. My friend, tulikuwa tuna hadi Musalia Mudavadi angefanya hivi.
Hakuna, hakuna.
My friend, ile mbio Musalia angetoka hapo mbio.
Ndio.
Musalia angetoka ile mbio hujawahi ona. Lakini Edwin Sifuna aliwasanya wale mapolisi wote wa sita mpaka chini. Pum! Mpaka Edwin Sifuna nikasema why? Nikafikiria wanataka kuua kijana yetu. Kumbe William Ruto ametuma hawa polisi atakuja kuhangaisha kijana yetu. My friend. My friend. My friend.
Ongea wapi?
Kiongozi yetu Western tumefufuliwa na tumekumbukwa zaidi. Saa hii tumepata viongozi wenye wanaweza tushikilia.
Kabisa, kabisa.
My friend, unaenda side hii tuko na George Natembeya. Ukienda side hii ingine tuko na kijana mdogo handsome home and away Edwin Sifuna ako pale.
Kabisa.
Ukienda Nyanza tuko na kiongozi Bwana Babu Owino.
Brown man. Yo.
Babu anasema ati polisi wanakuja kwa Babu anasema, my friend, nyinyi ni binadamu kama kucheni, ati mnatupa tear gas. William Ruto, mimi nilikwambia juzi pesa yetu ya tear gas inakaa State House bure. Ukuje ununue tear gas, at least hiyo pesa tunataka ushuru itumike vizuri. Na leo imetumika vizuri. Lakini unatupa kwa watu wenye wako wrong. Mbona unatupia watoto kwa manyumba za watu? Mbona utupe kwa nyumba za watu tear gas? Mheshimiwa William Samoei Ruto, bwana, enough is enough. Bwana, hii movement ikianza ya mimi ndio Sifuna, walikuwa wabunge watano. Leo hii my friend, nimeona wabunge 35
Kabisa.
out of 291. Sifuna amekaa wabunge 35. Usicheze na mtu ako na watu wabunge more than 30. Bwana, huyo mtu ako very strong. Bwana Babu Owino.
Excellent. Umefanya kazi mzuri.
Kabisa.
Na mimi nataka kuambia hivi, Wakenya mahali popote huko, unaona huyu Edwin Sifuna wakishikana na Babu Owino, bwana, hakuna mtu anaweza wasimamisha. Hao watu wanakukanyaka hivi mbele. Hata William Ruto kama kuna polisi wako hivi 500, hao vijana watakukanyaka, watakunyorosha asubuhi na mapema.
Kabisa.
2027 Mheshimiwa William Ruto, jipange kwenda Sokoi. Wewe ona ile mkutano Rigathi Gachagua amekuwa nayo leo, na ukombea ile mkutano na unaamini ya kwamba hao watu watakusaidia kukupea kura.
Leo.
Sasa hiyo wanaanza kujipika wenyewe kwa wenyewe, mara oh, usiweke t-shirt William Ruto. My friend, unaenda wapi? ODM ilikuwa inakuchenga. Hao watu wachache wenye wako mbele yako wanasema ya kwamba watakupeleka mpaka Ikulu. My friend, hao watu wanakudanganya. Junet ni mkora. Junet alikula pesa ya Uhuru Kenyatta. Saa yako na wewe anakutafuta kutoa pesa yenye uko nayo. Wachana na yeye. Mavijana, mimi William Ruto hata akiniambia kujia Nyota Fund nitaenda, lakini kura yangu hapati ng'oo. Hawezi. Nikimalizia, mimi naenda hapa Machakos. Naingia Machakos. Machakos County. Kuna kijana mchapakazi. Huyu kijana leo amekuwa kwa mkutano ya Edwin Sifuna na nikamsalamia kwa mkono yangu, akaniambia wewe, ninakuona kabisa. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Patrick Makau, 2027 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio governor wa Machakos County. Na sisi tunataka kusema hivi, wale watu wote wanataka kuworship watu ndio waingie katika uongozi, hatutawakubalia. Ukiangalia Machakos County iko nyuma kimaendeleo, kwa sababu pesa inabebwa kutoka hapa inapelekwa nje ya nchi. Na sisi tunataka kusema hivi, ule mama anaitwa Wavinya aende nyumbani apumzike, huyu kiongozi mchapakazi Patrick Makau achukue nafasi. Sisi tunaona Mheshimiwa Patrick Makau unatosha kuwa gavana wa Machakos County. Patrick Makau wewe, lazima tunasimama na Patrick Makau. Mimi kura yangu huyu kiongozi bwana kama ni pasari kupeana, mheshimiwa anapeana pasari kwa ukamilifu. Ukienda pale Mlolongo watu wanaimba Patrick Makau. Mimi nataka kusema hivi, wale Waluhya wanaishi Machakos County, wale Wajaluo wanaishi Machakos County, wale Wakikuyu wanaishi Machakos County, wale Wakisii wanaishi Machakos County, na wale Wakamba wenyewe wenye wanatoka Machakos County, mko na kiongozi mchapakazi, na huyu kiongozi anaitwa Patrick Makau, na sisi tutasimama na Patrick Makau mpaka kileleni. Patrick Makau, wewe ndio governor 2027 na tutakushikilia kwa sababu umeamua wewe utatetea wananchi, wewe utasapoti wananchi, wewe hautasapoti serikali. So mimi natamaliza nikisema hivi, watu wa Machakos, watu wa Machakos, kijana mchapakazi Patrick Makau anawaitisha kura zenu za ugavana. So mshikilie Mheshimiwa Patrick Makau kama gavana wa Machakos 2027. Asanteni sana.